Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma mtukufu wa daraja, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu waheshimiwa katika Uislamu, inshallah nimewaandalia zawadi moja ya kisa ambacho anakisimulia Sheikh Ahmad Hussein, Shekhe wa Nairobi. Shekhe anasimulia kama ifuatavyo. Kulikuwa kuna wanyama kulikuwa kuna mfugaji anafuga wanyama wake, akawatengenezea zizi kubwa. Alivyowatengenezea zizi kubwa, ndani ya zizi kulikuwa kuna maji na nyasi ndani ya zizi. Kwa hiyo wale wanyama hawakupata nafasi ya kutoka ndani ya zizi lao. Wanyama wakali ikiwemo simba na chui wakawa wanateseka kwa sababu mbuzi na kondoo wapo kwenye zizi lao. Kwa hiyo wakabidi kuita kikao. Wakaita kikao, wakajadiliana kwamba wapitishe rai moja, waseme wazunguke kwenye lile zizi la mbuzi na kondoo, waseme ndugu zetu mbuzi na kondoo wananyimwa haki zao, wanafungiwa ndani. Lakini mbuzi na kondoo walivyokuwa wajinga, hawaelewi, wakanasema angalia, haji chui na simba wanatutetea haki zetu, sisi tunazubaa, tufungue zizi. Walipofungua zizi, basi maneno ya chui na simba yakabadilika, wakawa wanasema chakula chetu, chakula chetu, wakawatafuna wote wakamaliza. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja msomi mzuri, elimu ya dunia pia na elimu ya akhera, alisoma vizuri. Alipata bahati ya kwenda nchi ya Marekani kuonana na profesa mmoja. Basi siku yake ikafika kwenda Marekani, kafika Marekani kaonana na profesa. Mwanamke mashallah, ana elimu ya dini, kajistiri kama mlivyojistiri nyinyi. Kafika mpaka kwa profesa, lakini profesa alipomuona akamwambia, wewe vipi? Mbona umejifunika mavazi gubigubi kama mkimbizi vipi? Yule mwanamke akamwambia, wewe hujui, kwa hiyo usiniulize maswali mengi. Akasema hauwezi ukapata kazi kwa namna hii ulivyojifunika, kwa hiyo rudi. Akamwambia, unataka ni ujue umuhimu wa kujifunika hivi? Basi profesa akasema naam. Akamwambia, una dola 1000 ndani ya mfuko wako? Akasema ndiyo ninazo, tena zaidi ya dola 1000. Akasema nitolee basi. Akawa profesa akafungua zipu ya koti yake, akatoa wallet. Alivyotoa wallet, akafungua zipu ya wallet. Alipofungua zipu ya wallet akatoa dola 1000. Akataka ampe yule msichana, lakini akakataa. Akamwambia, sina shida na dola zako 1000, lakini nilikuwa nataka nikuonesha umuhimu kwamba sisi ni viumbe vya thamani. Kama wewe umeona hela ni kitu cha thamani mpaka umekificha ndani ya koti lako kwenye wallet, mpaka unakuja kuitoa hela sio muda mdogo. Basi sisi kwa Allah ni viumbe vya thamani, msijidharau. Ikitokea watu wanaambia mnavyojihifadhi mnakuwa hampendezi, wallahi mnapendeza. Kama hivi mmeona, mashallah, mnapendeza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.